Tumekuja hapa kukagua ujenzi unaoendelea wa stendi ya Chanika. Kama mnavyofahamu, Zingiziwa pale ni eneo ambalo halina stendi, na kwa kweli magari ni mengi yanayokuja maeneo ya Chanika. Kwa hiyo sisi Manispaa ya Ilala tumeona tujenge stendi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu wa Chanika, lakini hususani Manispaa ya Ilala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapoanza safari kwenda maeneo mbalimbali basi wanapata mahali ambapo wanaweza wakapata huduma mbalimbali zile zinazohusiana na masuala ya stendi, kwa sababu ukiwa hapa unaweza kuwa na choo, unaweza kuwa na chakula mgahawa, unaweza kuwa na mahali pa kulala, ambapo mtu kama akitaka kuanza safari, mfano kama anaenda Mbezi kule stendi ya Mbezi, anaanzia hapa. Hapa tunapo magari ambayo yanaenda mahali mbalimbali. Kuna magari ambayo yanatoka hapa yanaenda Mkuranga, kuna magari yanatoka hapa yanaenda Mbagala, yanaenda Mbezi, yanakwenda maeneo mbalimbali, Mwenge. Kwa hiyo ni vizuri tukawasaidia wananchi wetu wa kwenda. Kama unavyoona msongamano pale Zingiziwa sasa hivi ni mkubwa, Chanika ni mkubwa sana, na magari yanashindwa hata kupata maeneo ya parking. Kwa hiyo sisi na uhakika ndani ya kabla ya mwezi Juni stendi hii itakuwa imeanza kutumika na hatimaye sasa kuondolea changamoto wa wananchi wetu au wasafiri wetu ambao wanasafiri kutoka hapa kwenda maeneo mbalimbali. Kwa upande wa wananchi wa maeneo ya Chanika kuna fursa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kutokana na uanzishaji wa stendi hii. Kwa mfano kuna wakina mama hawa ambao mama ntilie wanauza chakula, kuna wamachinga ambao wanafanya biashara za mikononi, lakini kuna wananchi mbalimbali watakuwa wanauza maembe, wanauza machungwa, wanauza juisi, wanauza maji. Kwa hiyo ni biashara ambayo kwa kweli itawasaidia wananchi wetu kutokana na umaskini kwenda sasa kwenye uchumi sasa wa hali ya juu. Lakini nitoe rai kwa mkandarasi ambaye tumempa kazi hii ahakikishe kwamba muda ule ambao tumekubaliana kwamba anakamilisha, basi akamilishe kazi hii kwa wakati, ili hatimaye magari yaanze kuingia hapa na wananchi waweze kupata kufanya biashara zao.